Furaha yote tunayoipata hapa sasa hivi, mpira huu kukua, ukichukulia kwenye timu ya taifa sasa hivi kupanda juu kwa sababu ya Mo. Uwekezaji wake ndio umeifanya Tanzania kuwa juu sasa hivi. Sasa leo unakujaje mtu unasema pengine umetumwa, wamepewa vipesa pesa kuna watu ili wamchafue Mo. Wahuni fulani, kitu hicho tunasema hatujakubaliana nacho. Mimi niseme kwanza na ushukuru uongozi wa bodi kwa kutoa taarifa haraka kwa umma, kukemea na kutaka kuchukua hatua za haraka kwa watu ili waweze kushtakiwa. Kwa hiyo ninaomba kabisa uongozi usiishie hapo. Wale wote tunataka kujua mpaka ikifika saa 12 wote wao wameshatiwa mikononi, klabu iwashtaki. Mpaka saa 12 tunataka wale wote washtiwe mikononi, kwa sababu huyu Dr. Mo Mohamed Hamis amekuwa analeta uhuni sana kwa sababu ya njaa zake. Akiwa na njaa anatafuta hivi, akiwa hivi anatafuta hivi. Sasa hatutakubaliana naye, kwa sababu kwanza hata kadi yake haieleweki. Kadi yake inasoma yeye wa tawi la influencers wa uwanja wa Taifa, kuna tawi la influencers. Atatueleza tawi kadi kapewa na nani mpaka anakuja kuleta hizi fujo fujo. Safari hii hatutamwacha. Safari hii tunaomba kabisa hatutamwacha. Hata kama viongozi watakuwa pengine wanasema sisi wanachama tutadili naye. Hasa alipomgusa Mo imetuuma sana. Kwa hiyo nasema wanachama wote Tanzania, wanachama wote duniani, huko nje ya nchi, Dubai, wapi mnaotusikia, mashabiki wote duniani, mashabiki wote Tanzania, myapuuze ya maneno ya wahuni wachache. Tuisubiri klabu iwachukulie hatua kali za kisheria. Niseme tu nimemaliza. Asante sana.